Kickoff number 3 kwa mara nyingine tena, mimi ni Idi Nonga, nipo hapa kudurusu ama kutazama taarifa kubwa ambazo zimeandikwa katika gazeti la Mwanaspoti. Leo limeandika nini na Zuberi Mkalaboko Master Super Coach, yeye atazungumzia nini kile ambacho kimeandikwa. Kama ambavyo nimekwambia, mimi ni Idi Nonga kule Instagram na mitandao mbalimbali ya kijamii, ukiniandika kwa jina hilo hilo unanipata. Super Coach Zuberi Mkalaboko pia ukimwandika hivyo naye utampata, ama utumie jina lingine kaka. Nyie watu wa mjini mjini nyie mnabadilika badilika nyie.
Mambo yanakuwa mengi. Hapana, jina
Mashanga umeandika Super Coach
jina hilo hilo Zuberi underscore Mkalaboko.
Mkalaboko. Ah, ni Zuberi underscore.
Underscore Mkalaboko.
Ah, kwa tunapiga Zuberi Mkalaboko, sasa kuna muuni mmoja kakaa tu huko kaandika Zuberi Mkalaboko anapokea watu wake.
Kakaa huko anapokea watu wake Zuberi underscore Mkalaboko.
Mjini hapa watu wajanja hapa kaka.
Wajanja mjini wanatembea na upepo, wanatembea na upepo.
Janja tana anatembea na upepo. Sawa, gazeti ambalo tunalo leo ni gazeti la Mwanaspoti, ndio ambalo linatupa nafasi sisi ya kutazama kile ambacho kimeandikwa na tunakipa mjadala mkubwa kwa maana ya uchambuzi ya kipi ni kipi. Na taarifa kubwa ambayo imeandikwa ni live kutoka Morocco, Simba yaonyesha ukubwa kaka. Yaani Simba alivyotua Morocco pale. Mji umesimama unaambiwa. Kuna video moja nimemwona Ahmed Ally yupo kwenye basi kama anaitabiria, twende. Bwana, mji umeuteka Simba unaambiwa Morocco.
Wameuteka mji wa Morocco.
Ukipita huko rangi nyekundu, yani ukikata kona kutana na Kibu, Mamzi wa Jambia umemkuta huyo.
Oh,
Wewe ukazunguka huko mara wasi waandishi wa michezo unawaona bwana. Morocco imekuwa nyekundu kaka.
Kwanza
Na nyeupe.
ni pongeze Simba wamejipanga kusafiri vizuri sana. Nimeona baadhi ya viongozi wao waandamizi wa zamani, viongozi wa sasa, waandishi wa habari.
Waandishi wa habari.
Nadhani ni jukumu la kawaida kwenda kuripoti, wameenda wenzetu huko, viongozi wao wa zamani.
Sisi tuna mwakilishi Oruma.
Oruma, Wilson Oruma yupo kule, Wilson John Oruma na wengine wengi zetu, wengine wengi tu kutoka vyombo vingine.
Yupo hapo. Yeah.
Lakini pia nimeona viongozi wao kwa sababu ya unyeti wa mechi hii. Mechi ya fainali ni mechi kubwa, ndio mechi ya pekee kwenye mashindano.
Mechi ya mwisho hiyo.
Kinachosubiriwa ni matokeo tu. Kwa hiyo wameenda wamejibeba na uzito huo, lakini ni msafara ambao umeambatana pia na baadhi ya mashabiki maarufu wa Simba, nimewaona pia wakiambatana kwenye hiyo safari, yote kwenda kumuunga mkono mnyama kuhakikisha anapata matokeo mazuri dhidi ya RS Berkane kwenye manispaa ya Berkane. Sasa yote hii ni kuchagiza nguvu kuelekea mchezo husika, lakini pia uzito wa mechi ndio unafanya tuone ujumbe mzito huu unaosafiri na timu ili hakuna namna. Kwa mara ya kwanza unaona mpaka viongozi wa zamani, kwa hakuna namna, yani wakatengeneza historia pamoja. Jambo likiharibika wajue limetuharibikia sote, tukifanikiwa basi sote tulishirikiana. Ndio kitu ambacho nakiona wanajaribu kufanya katika mchezo huu, lakini kwa kweli tuwape pongezi, kongole. Kikubwa ni kuombea dua hilo walilolifuata likawe liwe
Liwe. Na wengi walizungumzia kipindi kile mashabiki wapewe nafasi kubwa ya kwenda kwenye huo mchezo, na kweli limefanikiwa hilo.
kiasi, sio wengi.
Walikuwa wanasema oh, bana mashabiki wasiachwe, mashabiki waandamizi wa Simba. Nimemuona KMZ Wanda kwenye pipa mimi.
Mziwanda nimeona kiasi wameenda baadhi ya mashabiki, sio mbaya, sio mbaya.
Wamewakilisha wengine, sio?
Wamewakilisha wengine kwa sababu huwezi kwenda nao wote, bado ndege ilikuwa ndogo, lakini hamu yetu ilikuwa tuwaone wale mashabiki maarufu. Kama Kay alilalamika sana, miongoni mwa mashabiki wa kwanza kulalamika, nadhani kuna watu waliwasikiliza wakaamua kuwasaidia. Ni kitu kizuri, na kwa sababu mashabiki wetu wengi hali zao za kiuchumi, wale ambao wanapenda mpira sana ni mbaya, lakini wale ambao wako vizuri sana huwezi kukuta anahangaika kuonekana akaenda kushangilia au la, baki anaipenda timu kwa msaada.
Yeah.
Lakini tuwapongeze hata hao waliowasapotiana na hao kuwapeleka, kwa sababu yote ndio sehemu ya kuisaidia timu kufika mbali.
Sawa, basi tutazame taarifa nyingine. Kwa namtafuta Wilson Oruma hapa, tulikubaliana tutazungumza, kwa inawezekana hujashakuwa nje ya nchi kule, mtandao unasumbua na vijana hawa.
Mtandao na mawasiliano
Unajua tena Oruma ushafika maeneo shangaa Wilson Oruma na kijiji chake akiweka anakipigisha mambo yake.
mambo yake.
Taarifa nyingine ambayo imeandikwa ni Mzize akomaa vita mpya. Ebuka hapa anazungumziwa Jonathan Sowah, huenda akatoka kwenye kikosi cha Yanga Afrika na kwenye vita ya eneo la ushambuliaji sasa likachukua sura mpya, na taarifa ambazo zilizopo huenda Mzize akasalia tena Yanga Afrika. Taarifa za Masai zile, sijui taarifa za Golaja, sijui Wydad, sasa tukasubiri tena kidogo.
Taarifa Mzize kubakia Young Africans itakuwa ni bado faida kwa Young Africans na mapambano na Young Africans, kwa sababu bado ni mchezaji bora na ana mchango mkubwa kwenye timu.
Yeah.
Lakini kama ataondoka Young Africans, maana yake Young Africans watatafuta jicho lingine la kuboresha timu yao. Mzize bado ni mchezaji bora kwa Young Africans. Kuondoka kwake pia kwenda timu nyingine yoyote ambayo ina michuano kama ya Young Africans ni anguko kwa Young Africans.
Yeah.
Mimi nadhani kwa level ya Mzize, akitoka hapa atoke nje ya mipaka labda ya Tanzania, kwa sababu hizi timu kama Wydad, timu kama Orlando ndio wenzao na Young Africans na Simba. Leo kama unaweza kubaki na mchezaji kama Mzize wa daraja la Afrika, ndio unakuwa na ndoto ya kupigania CAF Champions League. Kwa hiyo sasa kama anaruhusiwa kuondoka, basi angalau aende sehemu kwa ofa kubwa sana kuliko, lakini kama mnaweza kumudu kubaki na mchezaji kama Mzize kwa ofa zinazohitajika, ndio tunasema hata hivi vilabu vyetu vinakuwa vikubwa zaidi. Kwa hivyo hilo ndio eneo ambalo Idi mimi nalitazama kwa Mzize.
Sawa, kwenye taarifa hii ambayo inamhusu Mzize, lakini pia hapa Yanga Afrika huwezi ukawatoa kwa sababu unazungumzia Mzize, maana unazungumzia Yanga.
Yanga Africans.
Mimi kwenye mchezo ambao Yanga alikuwa nyumbani kucheza dhidi ya Namungo nilikuwepo uwanjani na bado neno hatuchezi, unajua mashabiki walikuwa wanashangilia hiyo. Max alitajwa kuwa mchezaji bora wa ule mchezo mara baada ya dakika, unajua ile tangazo huwa linatoka mchezo uko unakaribia kumalizika. Bwana Max pia Nzengeli ndiyo nyota wa mchezo. Kuna ukimya unatokea pale.
Unatokea.
Watu hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi. Naona jana pia kuna tour moja ya media kubwa hapa nchini, nayo pia baadhi ya mashabiki manguli kabisa wa Yanga Afrika walienda na hatuchezi, wameweka neno ng'o kule mbele.
Ng'o.
Yaani sio hatuchezi, limewekwa neno ng'o.
Ng'o, wameongelesha.
Taarifa zipoje Zuberi Mkalaboko?
Kwa taarifa nilizonazo, mechi ya Namungo ndio mechi ya mwisho ya Young Africans kucheza NBC msimu huu.
Bwana. Kwenye ligi ndio mechi ya mwisho.
Kwenye ligi. Young Africans hawachezi mechi ya dabi, Dodoma Jiji na Tanzania Prisons. Ndiko walikofikia. Young Africans hawachezi tena mechi ya dabi, Dodoma Jiji na Tanzania Prisons. Kwa taarifa nilizonazo, na sababu ni zile zile sababu walizokuwa nazo siku zote, kuona kwamba hawatendewi haki na mamlaka ya mpira wa nchi, na wamefika hatua hiyo kwa dhamira ya wazi, kwa kuona kwamba palipofika pametosha, na wako tayari kukata alama. Kwa mujibu wa taarifa nilizonazo, alama ya mechi ya Tanzania Prisons, Dodoma Jiji, ya dabi, na hata wakishushwa daraja hawatocheza mechi ya playoff. Ndicho ambacho wamefikia Young Africans.
Wakishushwa daraja lazima wacheze playoff.
Yes, unaweza kushushwa daraja, hawatocheza mechi za Championship, hawatocheza.
Championship.
Ndiko walikofikia. Kwa hiyo mechi ya mwisho ya Young Africans ya NBC ilikuwa dhidi ya Namungo. Mechi ya tarehe 15 hawatocheza. Mechi itakayofuata dhidi ya Tanzania Prisons hawatocheza. Mechi itakayofuata dhidi ya Dodoma Jiji hawatocheza, maana yake hawapeleki timu. Na ndio maana unaweza kuona hatuchezi, hatuchezi na kuongeza ng'oo, maana yake wako kwenye serious kubwa. Sasa nini? Nafikiri tumeongea sana sababu zilivyotufikisha. Sababu zao ziko wazi, mamlaka za mpira zina majibu yake. Lakini tunakokwenda maamuzi yao ya mwisho kwa taarifa nilizo nazo ndio hayo. Hawatocheza mechi ya dabi, hawatocheza mechi ya Tanzania Prisons, hawatopeleka timu mechi ya Dodoma.
Hii sio kama unajikomoa wenyewe.
Nadhani kutokuridhishwa na jambo sio kujikomoa. Ni kufikia uamuzi ambao unakuridhisha. Mimi ninapokuwa nimesikubaliani na wewe jambo, nidhihirishe silitaki, lazima nisimamie msimamo wangu. Kwa nini? Kwa sababu ambazo naziamini. Nadhani tumekuwa tukisema mara nyingi, sababu ni zipo. Walichokilalamikia hakikuwahi kusikilizwa. Waliolalamikiwa hawako tayari kusikiliza, na wanaolalamika wanaonekana hawastahili kulalamika. Naona shida ilipokuwepo. Walichokilalamikia hakijawahi kusikilizwa, waliolalamikiwa hawako tayari kusikiliza, na wanacholalamika kinaonekana hakiko tayari kusikilizwa, na waliotakiwa kusikiliza wanaona hawako sahihi wanachokilalamikia. Sasa tayari ukiangalia hapo unagundua kuna mahala kuna shida ya utashi wa kuwajibika kwa pamoja, ile collective responsibility. Tumeongea mara nyingi. Sasa kunakosekana utashi wa kuwajibika kwa pamoja, maana yake yale mnayolalamikiana kila mmoja anayo yako sahihi. Young Africans anako sahihi, bodi wana upendeleo, hawako tayari kuwasikiliza kwa mujibu wa namna ilivyo scenario. Lakini bodi nao wanaweza kusema Young Africans wanataka kuwapanda kichwani kwa namna mambo. Sasa nani sasa kati ya hawa alitakiwa aonyeshe uongozi? Swali litabaki pale pale. Mifumo ya nchi ya kulalamika, kasi walishatoa maelekezo, lakini mifumo ya nchi iko chini ya bodi ambayo Young Africans hawana imani na hiyo bodi. Na bodi imedhihirisha inaendelea msimamo wao ambao unawatofautisha na Yanga kwa kuona kabisa hawako sahihi, wanawapangia mechi ya dabi ambao wao wanalalamikia haiko sahihi. Kwa hiyo ukirudi ndani, msimamo wao unatokana na matokeo ya msimamo wa bodi dhidi ya Yanga. Sasa Nani anapata, nani anakosa, ni kila mtu kubaki na anachokiamini. Ndio maana Young Africans nakueleza kwa taarifa nilizonazo, hawatocheza mechi ya Tanzania Prisons, hawatocheza mechi ya Dodoma Jiji, hawatocheza mechi ya dabi. Kwa ni michezo mitatu, kama kukatwa nafikiri ni alama zaidi ya 45. Maana yake utawachuja Championship nako hawatocheza. Ndio maana unaoelezana hatuchezi, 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 kwamba basi bwana shughuli ishie hapa kwa upande wao wao.
Wengi wanaamini wanatishia kili mechi ichezwe, kuna kitu kinatafutwa katikati.
Sasa nadhani kutishia ndio pamoja na hili, sidhani kama ni kutishia. Huu ni msimamo ambao unasubiri utokee uone hizo tarehe. Kwa maana wako wamejiandaa kwa matokeo ya msimamo wao.
Tarehe 15 ifike.
Na ukitaka kulijua hilo wamejiandaa kwa matokeo ya msimamo wao, nadhani unaona msimamo wao. Hawajarudi kwenye kamati za TFF. Unajua kabla ya kuona Yanga wanatishia, hebu rudi. Baada ya CAS na maelekezo na msimamo wa bodi ya ligi kuhusiana na taarifa ya CAS, hawajarudi kwenye kamati za ndani ya TFF. Kwa nini? Kwa sababu msimamo wa bodi ya ligi ni ule ule unaoendeleza mkinzano na Young Africans. Kwa hawana imani na bodi ya ligi, manake inatafsirika kwa msimamo wa bodi ya ligi dhidi ya taarifa ya CAS. Si unaona hicho kitu? Sasa unasubiri nini? Kama ulitakiwa ukafaili kesi, hajafaili. Una hofu gani kwamba uwanjani hatupeleka timu? Maelekezo yalikuwa kufaili kesi, hawajafaili. Kwa hiyo maana yake wamebaki na msimamo wao ambao watu wanautazama kama utani, lakini seriousness inakuja kwenye eneo moja. Mamlaka sisi wakafungua shauri baada ya majibu ya haraka ya bodi ya ligi ambayo Young Africa unaona bado ni uonezi. Hawaendi. Kwa hiyo kuna kitu lazima tukiweke sawa. Usawa wake ni kwamba bado misimamo ya kusigana, kila mmoja anaamini anachokiamini.
Lakini kuna mmoja ni mkubwa kuliko mwenzake hapa, kwa maana ya mamlaka ya soka. Yanga hii misimamo yani nguvu anaitoa wapi mpaka
Hamna mkubwa, mkubwa ni utaratibu tu. Yaani ukubwa ni utaratibu.
kile ni chombo Zuberi, unajua
Chombo nacho kinaendeshwa kwa taratibu, kwani chombo kinaendeshwa kwa maagizo ya viongozi. Ndio maana unaweza kuona Young Africans wamekuwa wanakuja juu kwa sababu kuona kama kuna maagizo ya viongozi.
hapana, ni kwa taratibu. Wewe kaka bosi wako utambishia kaka aje hata kama amenani.
Kama bosi wako akwambia kaue, si ndio bosi wako? Mimi bosi wako nenda kaue. Utabisha?
Inategemea mnaambia nikauaje.
Ukauaje? Kwa nini unauliza ukauaje? Sasa bosi wako mnaishigana kwa taratibu. Mnasigana kwa taratibu. Anakuambia ambayo kinyume na taratibu za kazi. Utafanya? Nadhani pako mahala ambako sio pa klabu ya Yanga kwamba wako sahihi sana ama bodi ya ligi. Ni kuto kukaa pamoja kuzijadili taratibu zao. Ndio kwa mnatufikisha hapa. Lakini mimi naamini pengine ikatokea tukio hili tukapata mapinduzi makubwa siku za usoni, ili kwa sababu moja.
Okay.
Unajua tumefika hatua kuhararisha madhambi kwa sababu tulikuwa tunafanyana madhambi. Ndio maana ni rahisi mtu akakwambia kwa nini hawa Yanga wanalalamikia bodi ya ligi wakati wananufaika nayo huko nyuma. Kama ulinufaishwa kwa dhambi, ukitaka haki, tafuta haki ulipoanzia.
Huenda ndo tukapata sasa vitu vya haki vinapoelekea.
Vya haki tupu. Yaani hii ni vita ya haki dhidi ya dhuluma.
Hakuna mambo ya busara tena huko.
Sasa dhuluma katika sura gani? Dhuluma, ukisimama mtu na sifu ni shai kukusaidia kwa dhuluma, wewe ni kiongozi mtenda dhuluma. Ni makosa sana mtu kasema wewe unanituhumu mimi ni shai kukusaidia wewe ukiwa hauna haki. Ni makosa, maana ulitenda jambo ambalo sio sawa sawa, hata wewe sio mwadilifu. Yaani mtu makini ikitokea unaonyesha dhambi zake za mwanzo, inabidi atubu, ajute kwa nini nikusaidia kwenye madhambi. Sasa mpira wetu umeendeshwa kwa dhuluma, unaendeshwa kwa dhuluma kwa namna kwenye baadhi ya maeneo. Lakini ikitokea mtu anataka haki, unamkumbusha ulivyokuwa unamtetea wakati wa dhuluma. Sasa hii sio haki. Na ndio maana mimi ukiniuliza, tabu yangu ya kwanza, bodi ya ligi wameshindwa kutudhihirishia haki ni ipi. Baada ya kuwasikiliza, kukaa nao. Na Yanga tumeshindwa kujua makosa yao ni yapi. Hajawahi kukaa kuwasikiliza. Sasa kila mtu anaamini mimi na wewe hatuwezi kwenda sambamba. Kila mtu aishi kwa njia zake. Ndio maana njia ya Yanga Africa si taarifa nakupa kwa taarifa nilizonazo kwa mujibu wa vyanzo vyangu. Hawachezi tena mechi ya dabi Tanzania Prisons na Dodoma Jiji, hawapeleki timu. Nafikiri itaanza mechi ya dabi Dodoma Jiji hawapeleki timu. Na ushahidi wa mechi ya dabi hawapeleki timu nafikiri nimekueleza tayari. Ushauri ulikuwa kafaili kesi kasi hawajakwenda. Maana yake kwa mtu ambaye anadhani kuna kitu kinaendelea, dalili ya wazi kwamba hakuna kinachoendelea ni kwenye hiki kitu. Kwa hiyo nini tunataka kusema? Tulidhani na tulifikiria itatokea hekima ama atatokea mtu mwingine mwenye hekima na ushauri hapa.
Atasema wana ichezwe.
Lakini pia huu ni mtego. Huu ni mtego kwa taasisi zote mbili. Watu wanaoangalia wanagundua hawa wanataka kuoneshana ubabe. Mimi naendelea kusisitiza watasaidiwa. Wakiwa hawapendi, wakiwa wanapenda, watasaidiwa. Kwa sababu kufika hatua watu wamefika hawawezi kuelewana kwa sababu hawako tayari kwa vitu wanavyokizana. Wanasema kuna kukubaliana, kutokubaliana. Lazima mkae mezani. Kwani hukumu ya mahakama ikitoka unafikiri anayefungwa anafurahi?
Hapana.
Na anayeshinda anafikiri anachukia? Si anafurahia upande wake. Sasa kwa nini hamtaki watu wakae chini wazungumze?
Anafurahia.
Kwa hiyo unagundua kwamba liko tatizo ambalo Linadhihirishwa na chuki zao ndani. Kweli kuna ubaya. Ubaya pengine mtu anaamini anapendelewa na kweli anapendelewa, au mwingine anapendelea anaona anaonewa. Sasa ili kudhihirisha hakuna shida, kaeni mezani mmalize. Kwa nini hawataki kwenda mezani? Ni kwa sababu ya ili ombwe tulilokuwa nalo kwenye uongozi wa mpira na vilabu vyetu na mfumo wetu wa mpira uliojaa upendeleo bila kufuata taratibu, ndio umetufikisha hapa.
Kwa maoni yako, unafikiria hiki ambacho wanakiadhimia Yanga Afrika watafanikiwa?
Sipendi wanachokiazimia Young African, sipendi mwenendo wa bodi ya ligi na TFF. Sipendi. Mimi ukiuliza, sipendi Young Africans wanavyofanya, sipendi mwenendo wa bodi ya ligi na TFF. Kama hawawezi kuishi kwenye audi alteram partem, mkakaa mkasikilizana, sipendi. Na wote wanaotuangalia majumbani hawapendi. Hata sisi watu wa mpira hatupendi. Kwa sababu kinachofanyika kila mtu sasa anaishi anavyoamini. Tunaamini ni kitu anaweza kufanya watoto wadogo, lakini kama mnatofautiana kwenye taratibu, si mrudi kwenye taratibu zenu. Kwa nini hamtaki kukaa mezani? Kwani mtu asipokuwa na imani na wewe kuna shida? Si lazima mkae mwambizane, kwa nini sina imani na wewe? Sasa hawa watu maana yake wanaviziana. Sipendi mimi kinachofanyika na Young Africa, sipendi kinachofanyika na bodi ya ligi. Sipendi kilichofanywa na TFF juu ya msimamo kwenye mgogoro. Sipendi linaloendelea mpaka sasa hivi. Mimi ukiniuliza, na nina hakika watu wako wapo wengi ambao hatupendi. Mashabiki wote wa mpira wa timu zote mbili wanaopenda mpira wa nchi hatupendi. Burudani yetu ni kuona hizi timu zinacheza. Lakini hata watu ambao wengine wana nafasi kubwa kwenye mamlaka hawapendi. Kwa sababu watu wanapokizana wakae chini wazungumze. Kwa nini hamtaki kuzungumza? Sasa hivi watu wanachukua upande kama jambo la moja, lakini matokeo yakitokea yana madhara kwa timu zetu na mpira wetu. Hii mpira wetu unaletwa mvuto na hizi timu mbili, asikudanganye mtu.
Ni Simba na Yanga au Yanga na Simba.
Leo unaweza ukadhani jambo ni hizi timu mbili ndio zinaleta mvuto wa mpira wetu. Uwekezaji upo kwenye hizi timu mbili. Mapenzi ya mpira wetu yapo kwenye hizi timu mbili. Tafsiri yake matokeo ya maamuzi haya ni mabaya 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 kwa mtu ambaye anaangalia mpira wetu kwa siku za usoni na ukubwa tuliokuwa nao na mgogoro huu, hakuna mtu angekubali ufike hapa. Tafsiri yake kwamba hatuna watu sahihi kwenye mamlaka. Wewe umesema mamlaka ndio baba. Sasa baba unakubali kugombana na mwanao? Yaani atokee mlango ule, atokee mlango ule kule. Sasa wewe baba, mtoto naye ndani. Nafikiri ndio eneo ambalo nadhani mamlaka zinatukwaza na watu wa mpira hatupendi.
Sawa Zuberi.
Hata sisi tunaojadili jambo hatulipendi kwa huku analalamika, huyu analalamikiwa.
Lifike mwisho tumalize.
Inafikaje mwisho sasa kila mtu ana msimamo wake. Ndio nikamwambia huu ndio msimamo kwa taarifa nilizonazo wa Young Africans.
Kwamba hawachezi ng'oo imewekwa.
Hawachezi mechi ya dabi, hawachezi mechi ya Tanzania, hawachezi.
Au ile uje inawezekana ile hatuchezi ilikuwa ni hatuchezi ya dabi, ile ng'ondo za mechi mbili zile.
Ng'oo ndio imeongeza mechi mbili.
Yaani imeongeza Prison na Dodoma Jiji.
Prisons, Dodoma Jiji.
Ndo ng'oo hiyo.
Na ukitaka kujua kweli angalia maelekezo ya kufungua mashtaka hajafunguliwa. Sisi tunashangilia, lakini matokeo yake ni yanaenda kutengeneza legacy mbaya kwa viongozi wa mpira wa nchi, legacy mbaya kwa hivi vilabu mgogoro, lakini legacy mbaya kwa viongozi sababu wao ndio wanayo nafasi na eneo la kusikiliza malalamiko. Tafsiri yake wako watu ambao kinacholalamikiwa kinaweza kwamba wako kishabiki sasa. Sababu shabiki ndio peke yake ana msimamo wa kufurahia. Leo ukimuuliza mtu kwa mfano shabiki wa Simba hii scenario anaipenda. Shabiki wa Yanga yeye mgogoro wake unamuumiza. Sasa viongozi nao maana wameingia huko huko wanashabikia matatizo baada ya wewe sehemu ya kuunganisha watu wanagombana.
Sawa, alikuwa ni Zuberi Mkalaboko. Tumetazama vitu vikubwa kuhusiana na Kick Off number 3 kwa maana ya mtazamo wa magazeti mbalimbali, lakini leo tumetazama gazeti moja ama tumekuwa na gazeti moja la Mwanaspoti. Tumetazama taarifa kubwa ambayo inamhusu mnyama Simba Sports ambayo yupo kule Casablanca nchini Morocco. Huyu tarehe 17 atacheza mchezo wa fainali ya mkondo wa kwanza dhidi ya RS Berkane, na pia tumetazama Yanga Afrika kwa ukubwa zaidi kwenye hili sakata ambalo pia Zuberi ametupa hapa kitu kikubwa kuhusiana na msimamo wa Yanga kuelekea mchezo wao wa dabi wa hatuchezi ng'oo, ambao pia amesema kwa mujibu wa Zuberi, Yanga mchezo dhidi ya Namungo ndio mchezo wa mwisho wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao wamecheza dhidi ya Namungo. Kwenye Instagram na mitandao mingine ya kijamii kuandika Zuberi_Mkalaboko unampata hivyo, lakini pia mimi ni Idi Nonga _ ukiniandika hivyo pia una